Asubuhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuhusiana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na watu wake anaokaa nao, na kwa maelezo ya Hindu ibn Abi Hala At-Tamimi ambaye alikuwa ni mtu akimjua vizuri Mtume sifa zake, anamuelezea ya kwamba Mtume mambo matatu amewaachia watu, yeye hana hata moja katika mambo hayo. Katika mambo hayo matatu alikuwa la yadhumu ahadan, hamsemi vibaya mtu, hamkemei mtu, lakini sio hivyo, la yuayiruhu, hamwaibishi. Umefanya jambo la ovyo ovyo, alafu Mtume anakuaibisha kiasi watu wote wanakushusha mbele zake yeye. La, Mtume alikuwa hafanyi hivyo. Lakini vile vile katika mambo Mtume aliyowaachia watu, alikuwa la yatlubu aurata, hataki kujua siri zako, mambo yako ya ndani. Na alikuwa la yatakallamu illa fima yarju thawaba, haongei isipokuwa lile ambalo alikuwa anatarajia malipo. Ni jambo muhimu na ni jambo kubwa la kuzingatiwa kwamba Mtume alikuwa hamsemi vibaya mtu, hamwaibishi, hatafuti tafuti vijiaibu aibu vyake, lakini anapozungumza anazungumza yale mambo ambayo anatarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sifa moja nzuri muhimu ya kupendeza nayo mtu, hususan kwenye kipindi hiki ambacho kitu kinachoitwa maadili kimesambaratika katika jamii ya Waislamu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi qad taraka an-nasa min thalathin, kana la yadhummu ahadan wala yu'ayyiruhu wala yatlubu awratahu wala yatakallamu illa fima yarju thawabah, walhamdulillahi rabbil alamin.